Adraka ma Lailatul Qadr. Wanasema hii uslub katika lugha al-Arabia, uslub tafkhim, hivyo hivyo nikwambie ni nini Lailatul Qadr, mpate kujua ni kitu anakupatia kiufahamu, hichi kitu sio kidogo. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Halafu akabainisha tena Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Hii leila ibada siku ile kufanza ibada bora, khair mnake bora kufanza ibada miezi, sio siku, miezi 1000. Mimi nataka moja nifanzie hisabu sasa hivi, miezi 1000 miaka mingapi?
83.
Sheikh anajua 83 na miezi 4, lakini Allah akasema khair bora, yani khair kubwa. Hebu nauliza sasa hivi hapa, nani anao umri huu miaka ya 83? Sidhani kama yupo mtu. Mi hapa mzee sasa hivi miaka 50, bado miaka 4. Yule mzee wangu miaka 60. Basi ndugu zangu wapenzi, ndugu zangu, leila moja, usiku mmoja, Allah anakupa hizi thawabu zilokuwa 80, miaka 83. Allahu akbar. Halafu Allah anabayin, anazidisha kuongeza, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Tanazzalu, wanasema ulama, tatanazzalu, katika yule usiku ule Lailatul Qadr, basi wanashuka malaika wengi. Tatanazzalu malaika, hawa wanashuka, hawa wanakwenda. Katika Ibn Kathir tafsir mashhur sana, nadhani hata nyinyi mnajua, kasema adadi alhasa au malaika, adadi yao kama mawe. Tazama mawe ya duniani mangapi? Ndio malaika wengi wanashuka. Ingekuwa Allah katukatoa ile hijab kuona, tungeona alajab alujab, nur adhim, lakini Allah ghaibi, katika umur ghaibia. Zee nauliza Sheikh, usiulize swali jawabu hili sasa hivi. Waruhu fiha, nini maana yake waruhu fiha? Arruhu akthar almufassirin wamesema Jibril alayhi salam. Allahu akbar, ndugu zangu, Jibril alayhi salam alikuwa anashuka kwa mitume kwa.